Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa amewaagiza maafisa elimu wa mikoa na wilaya nchini kuwasimamia wakuu wa shule, walimu wakuu na walimu wa masomo kuzingatia kalenda ya utekelezaji wa mtaala ili kuwa na ufundishaji na ujifunzaji wenye tija na umahiri. Akizindua kalenda ya utekelezaji wa mitaala mafunzo ya afisa elimu wa mikoa na wadhibiti wakuu wa ubora wa shule kanda Dodoma, Waziri Bashungwa amewaagiza maafisa elimu mikoa kutoa mafunzo ya matumizi ya kalenda ya utekelezaji katika halmashauri zote nchini kabla au ifikapo tarehe 1 Februari 2022.
Ninawaagiza maafisa elimu wa mikoa na wilaya kuwasimamia wakuu wa shule, walimu wakuu na walimu wa masomo kuzingatia kalenda ya utekelezaji wa mtaala ili tuwe na ufundishaji na ujifunzaji wenye tija na mahiri badala ya kuweka msisitizo katika ukaririshaji wa mada. Hivyo natumia fursa hii kuwaagiza maafisa elimu mikoa kutoa mafunzo ya matumizi ya kalenda ya utekelezaji katika halmashauri zote kabla au ifikapo tarehe 1 Februari mwaka huu 2022. Ndugu viongozi, mafanikio katika utekelezaji wa shughuli za elimu yanatokana na ushirikiano kati ya serikali na wadau mbalimbali. Natumia nafasi hii kuwakumbusha mikoa na halmashauri kuwatambua wadau wote wa elimu waliopo katika maeneo yenu, mbaini zaidi miradi wanayoitekeleza kwa kuitembelea na kufanya tathmini ili kuona kama miradi hiyo ina tija katika elimu. Taarifa ya utekelezaji wa miradi hiyo iwasilishwe kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kila baada ya miezi mitatu.
Jipatie huduma bora kwa familia yako: vimiminika baridi, waini, soda na maji, mafuta bora ya kupaka, vipodozi. Wadada ndiyo sehemu yao. Mteja kwetu ni familia. Duka letu lipo jirani na mahakama hapa Malampaka. Karibu tukuhudumie.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata.